Kamati ya ALAT mkoa wa Mtwara imetembelea na kukagua miradi miwili katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara ambayo ni ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari ya Mustafa Sabodo pamoja na ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara inayojengwa katika kijiji na kata ya Mkunwa. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami. Baisa Abdallah Baisa ni mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mtwara ambaye pia ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba na diwani wa kata ya Kitama. Anafafanua zaidi kuhusu ziara yao.
Leo hii tupo kwenye halmashauri ya Mtwara DC ambako tumezungukia miradi miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi shule ya sekondari Sabodo, bweni ambalo lina thamani ya shilingi milioni 128 ambalo lina uwezo wa kubeba wanafunzi wasiopungua 80. Tunashukuru ujenzi umefikia 90%. Tumekagua mradi umetekelezwa vizuri. Kuna changamoto chache ambazo tumeziona kama kamati. Tumemshauri mkuu wa shule ambaye ni msimamizi mkuu akishirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara DC ndugu Abedi Kafunda waweze kushughulikia zile changamoto ndogo ndogo ambazo tumezinotice, ikiwepo ni ya marekebisho ya milango, kuweka plastiki kwenye vile vitanda ili kuweza kupunguza msuguano baina ya chuma cha kitanda na sakafu na kuweza kulinda jengo letu liweze kudumu muda mrefu, na pia kuangalia mazingira kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalumu ambao tuligundua yale masinki yako juu sana yatashindwa kuwasaidia wao kuweza kujisaidia kunawa. Kwa hiyo hayo wameyabeba na watafanyia kazi, na sisi kama ALAT tutahitaji tupate mrejesho kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa Mtwara DC. Baada ya hapo tumekuja hapa mnapopaona Mkunwa ambako ni makao makuu ya halmashauri ya Mtwara DC, na ndipo palipojengwa ofisi za mkurugenzi za Mtwara DC. Ujenzi huu ulianza kupokea fedha mwaka 2020 ambapo walipokea fedha kwa awamu, walipokea fedha milioni 600 kwa mara ya kwanza, wakapokea fedha nyingine mwaka wa fedha unaofuata bilioni 1 na nukta, wakapokea fedha nyingine bilioni 1 na nukta. Kwa jumla wamepokea fedha isiyopungua bilioni 2.8. Fedha ambazo zimetekeleza huu mradi ambao unatekelezwa na taasisi ya majengo TBA wakishirikiana na TEMESA. Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba mradi unaendelea vizuri, umefikia asilimia zaidi ya 80. Palipobakia mzabuni ambaye ni TEMESA na TBA wameomba wapewe muda wa mwezi mmoja, wameextend mwezi mmoja mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu waweze kukabidhi. Sisi kama ALAT mkoa kwa kushirikiana na mkurugenzi na halmashauri yake tumewataka waweze kumsimamia kwa weledi ili waweze kukamilisha kwa wakati ambao wameuomba hili jengo, ili waweze Watanzania waweze kupata huduma na hili jengo. Tumshukuru Mama Samia kwa kuweza kuiona Mtwara, kuiona Tanzania na hasa hasa kuiona Mtwara DC kwa kuwapelekea hizi fedha ambazo zinaenda kutatua changamoto za ofisi kwenye halmashauri ya Mtwara DC.
Kwa majina naitwa Abedi Kafunda, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mtwara. Leo hii tulikuwa tuna kikao cha ALAT mkoa, pamoja na kuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara, pia ni katibu wa ALAT mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo katika kikao cha leo tuliamua kutembelea miradi inayotekelezwa katika halmashauri ya Mtwara. Kwa ukamilikaji wa jengo hili utatusaidia kutoa huduma vizuri kwa wananchi, kwa sababu ofisi tunayotumia sasa hivi ni finyu na haina nafasi ya kutosha. Mpaka sasa tumeshapokea zaidi ya bilioni 2 na milioni 800 na senti kidogo kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo hili, ingawa bajeti kamili ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 300. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupa fedha za jengo pamoja na furniture kwa ajili ya kusogeza huduma na kutoa huduma bora kwa wananchi.